Sababu hapo awali tulikuwa hatujui kama kuna umoja wa makanisa yetu ya Kipentekoste. Tulikuwa tunasikia tu kwamba kuna umoja wa Waislamu, umoja wa Katoliki, lakini umoja wa makanisa yetu ya Kipentekoste tulikuwa hatujawahi kuisikia. Pia tulikuwa tunatamani sana hii kitu iwepo kwa sababu inatusaidia kuunganisha madhehebu yetu mbalimbali.
Mtazamaji wa Masanja TV, leo tuko CCC Upanga. Hapa leo kuna kongamano la vijana ambalo limeandaliwa na watumishi wa Mungu. Wito umekuwa ni mkubwa sana, vijana ni wengi, na sasa hivi section ya kwanza imepita, sasa hivi watu wanapata chakula. Baada ya hapo wataingia kwenye section ya pili. Endelea kutazama Masanja TV na uone nini kinachoenda kuendelea na watu wamejifunza nini kwenye hili kongamano la vijana. Niko na dada mzuri hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Majina yako tafadhali?
Naitwa Teddy.
Okay, kipindi cha kwanza kimepita, umejifunza nini kwenye kipindi cha kwanza?
Tumejifunza vitu vingi kutoka kwa wahubiri waliokuwepo siku ya leo. Ya, kwa tumebarikiwa.
Okay, unatarajia nini kwenye kipindi cha pili kinachoenda kuanza?
Natarajia mafunzo mengi mazuri zaidi.
Wito wako kwa vijana wengine ambao hawashiriki vitu hivi?
Wao wanahudhuria.
Okay, asante sana, nimefurahi. Ulikuwepo kuanzia mwanzo hadi sasa hivi?
Ya, nilikuwepo.
Okay, umejifunza nini kwenye kipindi cha kwanza ambacho kimepita?
Cha kwanza nimejifunza kuijua CPCT. Ya, nimeifahamu vizuri kwa sababu hapo awali tulikuwa hatujui kama kuna umoja wa makanisa yetu ya Kipentekoste. Tulikuwa tunasikia tu kwamba kuna umoja wa Waislamu, umoja wa Katoliki, lakini umoja wa makanisa yetu ya Kipentekoste tulikuwa hatujawahi kuisikia. Pia tulikuwa tunatamani sana hii kitu iwepo kwa sababu inatusaidia kuunganisha madhehebu yetu mbalimbali. Kuna FPCT, kuna TAG, kuna EAGT na makanisa mengine ambayo tulikuwa tuyafahamu, lakini kupitia muunganiko huu wa CPCT wote tutajikuta tunakuwa kitu kimoja, alafu tunajifunza kubadilishana mawazo, pia misingi ya imani, tunajikuta yani tunakuwa kwa viwango ambavyo sio vya kawaida, tofauti na vile tulivyokuwa awali.
Okay, wito wako kwa vijana wengine ambao hawajashiriki leo kwenye hili kongamano la vijana?
Wito wangu kwa vijana ambao hawajashiriki, kwanza niwape pole kwa sababu wamekosa mambo mengi sana. Pia tumejifunza vitu vingi sana ambavyo kama kijana inapaswa tuwe navyo katika maisha ya kawaida. Kama mfano kutunza muda, tunatakiwa tutunze muda kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya sana na muda wetu ni mchache. Unaona eh? Hatuwezi kudumu kwenye kipindi cha ujana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kutunza muda. Ni somo ambalo tumejifunza pia. Yaani niwatie wivu kwa sababu mmekosa mambo mengi sana. Pia nipende kualika kwa wakati mwingine kama mtapata fursa ya kuwepo, muje kwa wingi sana, msikose. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri mno.
Unatarajia nini kwenye kipindi cha pili kinachokuja?
Oh wow, kipindi kinachokuja tunatarajia mambo mengi mazuri sana kwa sababu somo linalokuja ile ambalo tunaenda kujifunza after lunch ni kali. Yeah?
Asante sana, niko na dada yuko na Happy na amejifunza vitu vingi sana. Endelea kufuatilia Masanja TV. Ni Averina Wilson hapa tena. Najua Masanja TV, tunaendelea na break fupi then tunaingia kwenye kipindi cha pili, lakini niko na kaka yangu hapa. Bali.
Salama.
Okay, umejifunza nini kwenye kipindi cha kwanza ambacho kimepita?
Kwanza nimejifunza katika habari kama vijana sisi, kwa sababu ili kongamano inahusu vijana. Nimejifunza katika habari ya kutembea na Mungu kama vijana, namna ya kujilinda juu ya ulimwengu huu uliopotoka, ulimwengu uliojaa anasa, kwa sababu Biblia inasema kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu za kumshinda shetani. So kwa mimi pia nimejifunza namna ya kuishi maisha matakatifu, hasa ukiwa kijana, namna ya kujilinda juu ya dhambi, namna ya kuepuka makundi mabaya, namna ya kuwashawishi watu wengine kumjua huyu Mungu, kwa sababu Mungu ndio kimbilio letu.
Okay, unatarajia nini kwenye kipindi cha pili kinachoenda kuendelea sasa hivi?
Ninachotarajia ni makubwa zaidi, kwa sababu niliojifunza saizi ni mengi na naotarajia mengine ni mengi zaidi juu ya maisha yangu yatakaonijenga, na natarajia kubadilishwa maisha yangu ya kiroho na maisha yangu ya kimwili kupitia nini? Kupitia wakufunzi ambao wanatufundisha siku ya leo.
Ujumbe wako kwa watu ambao wameandaa hii kitu unasemaje kwako?
Ujumbe wangu mkubwa ni kwamba Mungu tu awasaidie na Mungu awatie nguvu katika kuandaa haya mambo, kwa sababu najua ni gharama nyingi zimetumika. So Mungu awakumbuke na awatie nguvu, wasivunjike moyo. Siku moja watalipwa wasipovunjika moyo, na waendelee kutuhamasisha kama vijana, kwa sababu sisi ndio kanisa la leo na kanisa la kesho ambao tunaweza tukaleta mapinduzi katika ulimwengu huu. So Wasivunjike moyo, waendelee kutusaidia kama vijana, waendelee kutujali, waendelee kutufundisha. And then najua tutafika hatua nyingine. Kwa mtu aliyefika mahali hapa, najua atapokea ujumbe.
Okay, wito wako kwa vijana wengine ambao hawajahudhuria katika hili kongamano.
Kwa wito wangu kwa vijana ambao bado hawajahudhuria katika kongamano hili, wao tu wajitahidi kwa wakati mwingine ambao watapata nafasi wakisikia mambo kama na haya, basi wasiwe na moyo wa kwa nini, wajitoe wakajifunze juu ya mambo ya ulimwengu wa Mungu na mambo ya dunia hii, kwa sababu dunia hii ni kweli inatamanisha, lakini kama vijana kama tutashirikiana, tutakusanyika kama kwenye conference kama hii, najua tunajifunza vitu vingi. Kujifunza si kujifunza neno la Mungu tu, no. Tunapokutana na watu tofauti tofauti, tunajifunza, hata maarifa yetu yanapanuka pia. Kwa hiyo nawashauri kabisa kwa wakati mwingine wajitahidi kukusanyika na kuhudhuria.
Okay, kipindi cha kwanza kimepita na watumishi wa Mungu wamefundisha. Je, umejifunza nini kwenye hivi vipindi ambavyo vimepita?
Nimejifunza mambo mengi mimi kama mimi, na as profesa alivyofundisha nimeelewa vingi mimi kama kijana about strategic thinking and about those three types of mind and how to practicing them.
Unaweza kushare na Watanzania kitu kimoja au viwili ambavyo umejifunza kwenye hii kongamano la vijana?
I can share a lot, but the first thing is that what I can share is we as sisi kama vijana tunatakiwa tuwe watu ambao tuna strategic thinking, tuwe ni watu wa mipango na tusiwe watu wa kuwa wategemezi sana, kwa sababu Biblia inasema imeandikia nyinyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, na nguvu zetu tunatakiwa tuzitumie katika
Wito wako kwa vijana wengine ambao wanakutazama sasa hivi juu ya makongamano hayo ambayo huwa yanaandaliwa, wewe unawaambia nini vijana ambao huaga wahudhurii?
wanatakiwa wahudhurie kwa sababu tunavyovipata ni vingi na ni vizuri.